Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru kwa wakati mwingine tena ambao nimekuja kwa ajili ya ujumbe wetu. Tunaendelea siri iliyopo katika siku ya saba. Sasa katika siku ya leo tena nilipenda kusherehesha kwa Nabii William Marion Branham, mjumbe wa wakati wetu, kuangalia jinsi alivyofunua siku ya saba au zile sabato tatu. Atasema sabato tatu na ile ya nne ambayo iko kama ya siri, lakini kuna sabato nne ambazo nimekuwa nikizielezea. Tuweze kuangalia hizo sabato vile nabii anavyozielezea. Basi pasipo kuchelewesha muda, ningependa tusome ujumbe wa Waebrania mlango wa 4. Kuna ujumbe ambao ndugu Branham amehubiri unaitwa Waebrania mlango wa 4 ukurasa 336, ukurasa ule wa 300, ukurasa ule wa 152, paragrafu ya 186, 187. Tasoma hapa. Tunaangalia, anaelezea kwanza sabato tatu, sabato za aina tatu. Uangalie vile anatembea kwenye maandiko na uangalie vile anafunua Biblia, kwa sababu yeye ni mjumbe aliyetumwa kutoka kwa Mungu kuja kufunua Biblia. Nami niko namwakilisha mahali hapo. Unaposikia anaongea mimi, ujue nyuma yangu kuna huyo nabii anasema kwa kutumia kinywa changu. Bwana Yesu abariki sana. Basi nitasoma paragrafu ya 186 ujumbe wa Waebrania mlango wa 4 mpaka 187. Anasema raha ni nini? Raha ilikuja lini? Wakati watu waliponena kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine. Lugha nyingine hawakusema kitu, waligugumiza. Hayo yalitukia lini? Kwenye siku ya Pentekoste, wakati Roho Mtakatifu alipokuja. Hiyo ndio hiyo la. Anasema hiyo ndio hiyo raha, Roho Mtakatifu. Yesu alisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa raha, nitawapa uzima, uzima wa milele, Zoe, uzima wa Mungu mwenyewe. Mungu atakuja ndani yao na kuwa sehemu yao. Yeah. Mungu atakuja ndani yako na kuwa sehemu yako, atakuzaa na kukufanya mwana na binti. Kwa hiyo hapa nabii anatuambia vile ambavyo Mathayo, Yesu alisema Mathayo 11 mstari wa 28 na 29, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema hiyo ndio raha ya Wakristo, hiyo ndio sabato, wanapata raha katika nafsi. Na hiyo raha ilitimia lini? Anasema siku ya Pentekoste. Watu walinena kwa lugha, walisema maneno ambayo waligugumiza. Maneno ambayo walisema yalikuwa ni maneno mbalimbali, lakini walinena kwa lugha mbalimbali. Anasema siku ile ndio walipata raha. Sasa hiyo kwa hapa chini paragrafu ya 187 anasema hiyo ndio sabato au raha ya Wakristo. Ngoja niendelee kusoma pala 187. Sasa angalia, hiyo ilikuwa ndio raha ya tatu aliyowapa. Ya kwanza Mungu aliipata kutokana na kazi yake. Ya pili Israeli waliipokea katika Torati. Tatu, kanisa liliipokea kama sehemu ya Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo sabato tatu, ya kwanza ni Mungu alipumzika kwenye Mwanzo sura ya pili mstari wa 2 na wa 3. Ile ilikuwa ni sabato ya Mungu, alipata raha siku ile, alitoka kwenye uumbaji wake. Ni sabato ya Mungu, si sabato ya wanadamu. Sabato ya pili ni Mungu aliwapa wana wa Israeli kama taifa walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, huko njiani akawapa sabato, wakapumzika siku hiyo. Hiyo ni sabato ya wana wa Israeli. Sabato ya tatu ni sabato ya Wakristo. Siku ya Pentekoste Wakristo walipata Roho Mtakatifu. Hiyo ni sabato ya nafsi. Wakristo walipata raha katika nafsi. Bwana Yesu abariki sana. Nabii wetu anasema hizo ni sabato tatu kwenye paragrafu ya 187 ujumbe wa Waebrania mlango wa 4. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa amefunua hizo sabato tatu. Haya, tungeweza kuangalia sabato ya 4 kwa sababu nikasema kuna sabato 4. Tuangalie kwenye ujumbe wa Waebrania sabato ya 4 anasemaje nabii. Ukurasa wa 163. Tasoma ujumbe huu wa Waebrania mlango wa 4 paragrafu ya 163.
Ukurasa wa 163. Waibrania mlango wa 4 163. 136, samahani, ukurasa wa 136. Tutasoma hapo kwa jina la Bwana. Paragrafu ile ya 86 hadi 89. Nitasoma kwa jina la Bwana. Hapo tunaangalia raha au sabato ya 4 ambayo Mungu alileta. Tumeangalia sabato tatu ya Mungu, sabato ya Waisraeli, sabato ya Wakristo ambao ni Roho Mtakatifu. Hasa sabato ya tatu ni hii, anasema hivi. Sasa watu wengi wanaadhimisha siku kama vile kuweka Jumamosi kuwa siku ya sabato, wengine wanaifanya Jumapili kuwa kinyago, siku ya kuabudu. Na kwa neema ya Mungu na kwa neno la Mungu, Mungu anisaidie usiku wa leo niweze kuwathibitishia ya kwamba wote wawili wamekosea, wote wawili waabudu Jumapili na waadhimishaji wa Sabato. Wote wawili wamekosea kabisa kulingana na neno. Na hata hivyo tunapaswa kwenda na neno, si kwa yale wa Sabato wanayoyasema, ama si kwa yale wa Protestanti wanayoyasema, ama Mkatoliki anayosema. Ni yale Biblia isemayo. Bwana Yesu abariki sana. Pala asema sawa. Basi sasa angalia, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi. Sasa tutaweka kitu kama hiki na kukiita hiki raha ya Mungu siku ya saba. Sasa angalia, naye Mungu, sikilizeni andiko hili sasa. Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Mungu alikuwa na sabato, na hiyo siku ya saba ilidumu miaka 1000, mfano wa ule wa utawala wa miaka 1000. Kwa hiyo hapa anaonyesha kwamba hiyo sabato ilidumu miaka 1000 ikiwa mfano wa ule utawala miaka 1000. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe akaziacha kazi zake zote, kiwakilishi nafsi, kazi zake zote, alistarehe siku ya saba. Huyo ni Mungu. Na hapa napo chini ya Torati, kama wataingia lahani mwangu. Bwana Yesu abariki sana. Pala 89, Mungu alistarehe kimwili. Mungu alistarehe kimwili kwa kuwa alikuwa amezifanya mbingu na nchi katika siku sita, na katika siku ya saba yeye alistarehe akaziacha kazi zake zote. Alistarehe miaka 1000, kwa kuwa Biblia ilisema ya kwamba siku moja duniani ni miaka 1000 mbinguni. Miaka 1000 mbinguni ni siku moja duniani. Ni wangapi wanaojua maandiko yanasema hivyo? Katika Petro wa pili kusanyiko linasema amina. Vema, Mungu alistarehe kwenye siku ya saba, naye alisema hivi mahali fulani. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa tunakumbushiwa kwamba Mungu alisema alistarehe siku ile ya saba. Kwa hiyo siku ya saba tunaona kwamba ilikuwa mfano wa utawala miaka 1000. Kwa hiyo katika mwaka wa miaka 1000 hapa tunaona Mungu alistarehe kimwili. Bwana Yesu abariki sana. Naamini kasa kuna sabato ya kimwili kwamba sasa sisi tutabadilishwa hii mili ya kufa ivae kutokufa. Kwa hiyo tukishabadilishwa hii mili ya kufa ivae kutokufa, tunaingia kwenye sabato ya milele au kwenye utawala miaka 1000, utawala ambao hauna kifo, hauna magonjwa, haina shida, kula kwa jasho na mambo yote mabaya kunakuwa hakuna. Hiyo ndo raha ya siku ya saba. Hiyo ndio sabato ya kweli ambayo Adamu alipewa pale kwenye bustani ya Edeni kwenye Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Hiyo ni raha ambayo tunaitazamia Wakristo, utawala miaka 1000 ambapo tutatawala na Bwana katika mwili na katika nafsi tutapata raha. Lakini wakati wetu tunaishi tunapata raha katika nafsi kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tukipata magonjwa tunaomba, Mungu anatuponya. Wakati mwingine hata watu wengine wakifa tunaomba wanafufuliwa. Lakini wakati ule kutakuwa hakuna mambo ya kuomba magonjwa yatoke au kuomba kufufua wafu, kwa maana kifo kitatoweka. Hiyo ndio raha ambayo tunaingoja.
Sasa ningependa kuongezea maneno haya, ndugu zangu wa Kristo mnaohangaika kutafuta watu wazuri wa kuongoza maisha yenu hapa duniani. Katika siasa wakati mwingine watu wanahangaika, au katika mambo fulani. Sasa mimi nakukumbushia ndugu yangu ambaye unanisikiliza, hawa wanadamu ambao unaona duniani, hakuna mwanadamu anaweza kukuongoza vizuri kiukamilifu kama vile Mungu anavyoweza. Mwanadamu anayeweza kuongoza vizuri vile unatamani ni Yesu Kristo. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa anahangaika huku na huku katika dunia hii akitafuta ule mji uliobuni ambao Mungu ndio aliubuni, akijua duniani sio sehemu ya kuishi milele. Maisha haya duniani unayoyaona, kila sehemu ya maisha inadidimia, kila sehemu inapita, hakuna ya kudumu, na kila kitu unachokiona kina mwanzo na kina mwisho. Lakini kuna maisha yasiyo na mwanzo, yasiyo na mwisho. Kwa hiyo hayo maisha ndio tunayatazamia sisi wa Kristo. Tunajua hapa duniani ni wapitaji, makao yetu ni mbinguni. Kwa hiyo usihangaike kutafuta mtu fulani. Sisi wote tuna madhaifu, sisi wote tuna mapungufu wanadamu. Aliye mkamilifu ni mmoja, ni Yesu Kristo. Na utawala huu ni utawala uliokosewa. Kuna mapepo, kuna majini, shetani anatawala humu, Mungu naye anatawala. Kwa hiyo ni tawala mbili zimekutana pamoja hapa duniani. Lakini kuna utawala ambao Yesu atatawala mwenyewe tu, huo unaitwa utawala wa miaka 1000. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba naomba ujikabidhi kwa Yesu, mchague Yesu awe kiongozi wa maisha yako, kwa sababu yeye peke yake ndiye anaweza kukuongoza na kukufikisha mahali salama. Sio kukuongoza tu, yeye anaweza kukuepusha na magonjwa, anaweza kukuepusha na kifo. Na sasa hivi ili ujue kama utakuwepo kwenye utawala wa miaka 1000, utawala usio na magonjwa, inatakiwa sasa hivi wakati kwenye mwili wa kufa huu, kwenye mwili wa magonjwa, uwe na uwezo wa kuomba ukapona, uwe na uwezo wa kunena kile kitu unachokinena kikatokea. Kwa sababu kwenye utawala wa miaka 1000 tutakuwa ni neno, tutakuwa kama Adamu alivyokuwa kwenye bustani ya Eden. Adamu kila mnyama aliyemuita ndio alikuwa hivyo. Mungu naye kwenye bustani ya Eden kule wakati anaumba alikuwa akisema kitu kinatokea. Yale mamlaka aliyokuwa nayo Adam tunarudishiwa kwenye utawala wa miaka 1000. Sasa tunayaanza sasa hivi yale mamlaka kuyaishi kwa siri. Kama utakuwa kwenye utawala wa miaka 1000, inatakiwa sasa hivi uwe na uwezo wa kunena kitu kikatokea. Na ukipata huo uwezo, huo ndio unaonyesha sasa wewe utakuwepo kwenye utawala wa miaka 1000. Hiyo ndio inaonyesha kwamba wewe ni kiumbe cha kuishi milele. Lakini kama sasa hivi yale mamlaka hujayapata, hauwezi kunena ukapona, hauwezi kunena kitu kikatokea, hauna uwezo huo, hiyo inaonyesha kwamba wewe kwenye utawala wa miaka 1000 hautakuwepo, wala usitegemee kwamba utakuwepo. Kwa hiyo ndio maana mimi napiga kelele ya kwamba nyakati hizi tunaishi ndio nyakati, Bwana Yesu abariki sana, ndio nyakati za kuingia kwenye utawala wa miaka 1000. Tunaingia kwa nini? Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hayo ndio mamlaka ya kunena ikawa. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Ndio maana nimehubiri hivyo. Wale wote waliokuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu sasa hivi, hao ndio watakuwepo kwenye utawala wa miaka 1000 baada ya vita ya Armageddon kupita. Nami niko nahubiri sasa hivi kwa sababu najua vita ya Armageddon iko karibu sana. Wakati wote vita itapigwa, kwa sababu siasa sasa zimeoza, kila kitu kimeharibika katika ulimwengu huu. Tunatazamia ule utawala wa miaka 1000. Sasa ndugu yangu, hakikishe kwamba umepata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio salama yako na hiyo ndio alama yako. Kama vile wana Israeli walipopaka damu, malaika wa Bwana akashindwa kuangamiza wale wote wenye nyumba iliyopaka damu. Na sasa hivi damu yetu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukipata wewe umepaka damu, mapigo yanavyoshuka katika vita ya Armageddon na katika dhiki kuu, wewe utapona, utapita salama, kwa sababu tayari una ubatizo wa Roho Mtakatifu, tayari una neno, tayari una Mungu ndani yako. Huyo ndio atakutoa na kukuvusha kwenye vita ya Armageddon na ukatoke ukatembee katika utawala wa miaka 1000. Bwana Yesu awabariki sana. Nadhani katika mahubiri ya siku ya saba nimekufunulia hiyo siri. Kwa hiyo siri kubwa ni kwamba siku ile ya saba Adamu alipoumbwa, tunaona kwamba katika siku ile Adamu alipoumbwa, tunaona kwamba siku ya sita Mungu alimuumba mtu kwa neno. Alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu, mtu akatokea pale, na huyo mtu mwanaume na mwanamke akamwambia zaeni mkaongezeke. Alafu siku ile ambapo alichukua udongo akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, siku ile Biblia haikusema siku ya ngapi. Sasa siku ya leo unafunuliwa kwamba siku ambayo Mungu alimuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi ilikuwa ni siku ya saba. Ndio maana wakati huu tunaoishi sasa, huu mwili wa damu na nyama unaouona ninao, huu ni udongo wa ardhi, ni mavumbi ya ardhi. Sasa katika siku hii Mungu ndio anapulizia ndani yetu pumzi ya uhai, nasi tunakuwa nafsi hai katika siku ya saba. Na mahubiri yanayokwenda tutaona kwamba hii pumzi ya uhai ambayo tunaizungumzia ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ziko roho saba za Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Lazima uwe na roho zote saba za Mungu.
Kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6. Na hiyo ndio kusudi langu. Ukiwa na roho saba za Mungu utaenda kujua kwamba ndio unakuwa umeingia ndani ya safina, umekaa siku saba. Kama hautakuwa na roho saba za Mungu, wewe haujakaa siku saba. Sasa roho saba sijafunua ni kitu gani? Endelea kuvumilia, utapata kujua huko mbele ya safari. Mahubiri yanayokuja ndaenda kufunua siku ya saba, roho saba ni kitu gani. Bwana Yesu awabariki sana. Bado sisahau namba yangu. Namba yangu mimi ni 0757 19 74 na 88, na nyingine 0680 60 90 na 86, na nyingine kama unataka ni 0676 19 19 74 88. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo usisahau kuwasiliana na mimi kama unapendezwa na mahubiri haya. Mungu awabariki sana. Amen.